Mungu akubariki kwa kuwepo mahali hapa, na leo tunaianza semina yetu hii ambayo naamini kuna watu ambao tumekusudiwa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Nikisema tumekusudiwa ni mimi na wewe ambaye tumelibeba jambo hili na tukasema acha twende nyumbani mwa Bwana tukajifunze, kwa sababu liko jambo ambalo Mungu anakwenda kukupatia. Sema amen. Semina yetu kiujumla si kichwa cha somo, ila kiujumla tu tunaweza tukaita uzao mteule wa mabilionea. Bwana apewe sifa sana. Sema uzao mteule wa mabilionea. Rudia kwa nguvu, uzao mteule wa mabilionea. Haleluya. Kauli hii ukiisema mtu mwingine anaweza akaona kama umechanganyikiwa. Ni issue ya level ya kumwelewa Mungu kwamba yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote ambavyo tunaviona, na sisi alitupa mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo niko mahali hapa kukueleza kwamba Mungu amekusudia kunyanyua watu ambao watafanyika kuwa mashuhuda kwa watu wengine, ya kwamba tuliuona mwanzo wake, tuliona ni kama anajikongoja, lakini kumbe Mungu aliye naye ni Mungu wa uhakika, na Mungu huyo huyo wa kwako na wa kwangu ndiye ambao watu watamtafuta, tuseme tuende kwa Mungu wao aliyowapa kufanikiwa kwenye maisha ya kwao na kila kitu ambacho wanakifanya. Bwana apewe sifa sana. Nikakwambia adui kama basi kuna njia ambayo anaitumia kumfunga mtu ni kumfunga mtu ufahamu wake. Na ndio maana ukiangalia kwenye bustani ya Edeni, yeye alicheza na ufahamu tu, akabadilisha ufahamu wao, ule ufahamu ambao Mungu aliwawapa, akawapa ufahamu mwingine, na wakaamini kile ambacho shetani aliweza kuwapa. Baada ya kuamini, matokeo yao yaliwafanya waondoke kwenye bustani ya Edeni, waondoke kwenye zile baraka ambazo Mungu aliziachilia. Kwa hiyo nikwambie mwana wa Mungu, shetani anachocheza na ufahamu wako. Maanake kama hauamini katika kufanikiwa, kama huamini ya kwamba Mungu ndiye mwenye fedha na dhahabu, maanake utabaki kama ulivyo. Lakini kiwango chako cha kwanza kuamini ni kiwango cha kutoka kwenye hatua ulionayo kwenye kongwa la ufukara na kuanza kuziona baraka za Bwana, kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa sisi mahali hapa, maanake Bwana ameachilia neema hii, hataki tuangamie kwa kukosa maarifa. Maarifa haya ambayo unakwenda kuyapata ndio maarifa yanakokwenda kukuinua kwenda hatua moja na kwenda hatua nyingine. Sema amen. Unajua, naona watu kama wananiangalia wanahisi kama tuko kwenye ndoto vile. Yaani watu wanakaa wanasema, mchungaji wewe hujajua historia ya ukoo wangu. Mchungaji wewe hujajua historia ya familia yangu. Yaani mimi sitaki kujua historia ya kwenu wala ya ukoo wako, lakini najua kwamba alikufa, akafufuka, alifanyika kuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Manake sisi ni uzao mteule wa ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Manake vitu vyote tunavyoviona chini ya jua manake ni vya Baba. Ni kiwango cha uelewa ili Mungu akupe yale ambayo unahitaji. Sema amen. Kwa hiyo semina hii Bwana apewe sifa sana. Manake wanaohudhuria mahali hapa ni wale ambao ndani yao wamekusudiwa na Bwana ili wawe mabilionea. Manake ni uzao ambao Mungu anakwenda kuupaka mafuta, manake utakuwa ni mabilionea kuanzia hapa duniani, uzao wa kwako kuanzia kwako, manake utatembea kwenye neema nyingine. Kwa nini? Ufahamu wako umeelewa ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, na baba yako aliyekuumba pamoja wewe na mimi, ya kwamba ndiye mwenye kila kitu chini ya jua. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo semina hii manake inakwenda kukuondoa mtu kwenye kongwa la fikra, kufungwa katika mfumo wa fikra kimawazo, ya kwamba uweze kuona haiwezekani. Utakwenda kuona inawezekana, na utapata nguvu ya kusubutu, na utakwenda mbele katika jina la Yesu. Sema amen. Nikakwambia hivi, kwa masikio yako utasikia, Na kwa macho yako utaona matendo makubwa nani? Ya Bwana. Haleluya. Manake yule adui yako anayekusumbua, iwe ni kwenye ulimwengu wa roho, manake utakwenda kumshughulikia, utasikia anatoa milio, na kwa macho yako utasikia na kuweza kuona ya kwamba kumbe ndio huyo. Manake ni mwaka wa kwenda kuyaona matendo makubwa ya Bwana na kwenda hatua nyingine tena. Manake wa Misri, wachawi, waganga lazima wafyate mkia na bendera ya Yesu iweze kwenda mbele. Nazungumza na mtu mmoja anaelewa. Nikakutana na mtu mmoja anasema walokole hao yanaombaomba, yani ananichana live kwamba yanaombaomba masaa 24. Nikasema sawa sawa, masaa 24 tunabweka bweka. Anasema tunabweka bweka. Nikasema design tunavyobweka manake tumekubwekea wewe, na kuna mahali tumekubana sawa sawa, na ndio maana unapata shida manake kwa kuwepo hapa na kuomba kwetu mahali hapa. Nikasema na ni bado lazima kieleweke na jina la Bwana mahali hapa likatajwe kwa kiwango cha juu. Madhabahu ya Bwana mahali hapa Kivukoni, mkoa wa Geita, ikang'ale juu juu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Yaani nikakutana na mtu mmoja akanifuatilia makusudi kabisa. Yaani akaamua kuniambia mazima mazima. Nikasema sawa, vizuri kabisa, manake kumbe kuna watu ambao injili hii inawaponda ponda. Maombi haya kuna wanga wachawi waganga yanawafikia, manake ni kama upanga. Kuna watu ambao yani neno la Bwana linawalalua lalua katika jina la Yesu Kristo. Akasimama akasema yanataja taja tu waganga na wachawi. Nikasema aha, manake kama tunawataja taja na wewe inakuumauma, manake ni miongoni mwao. Umeelewa vizuri? Ni miongoni mwao. Haleluya. Nimekwambia hivi, kabla mwaka hujaisha utasikia, utaona, na mimi tayari nimesikia, nimeona na bado zaidi. Manake ni majira ya ambayo Mungu wetu kwenda kuinuliwa zaidi na madhabahu yake na watu kuyaona matendo makubwa ya Bwana. Sema amen. Mimi alinitusi, nikasema hii imekaa vizuri, hii ndio unanipa hasira zaidi, na manake kuona kwamba aha, kumbe wamo. Manake sikiliza nakwambia, ninavyokuambia utasikia na utaona. Manake hautomtafuta mchawi wako, atakuja atalopoka mwenyewe. Mwenyewe atalopoka. Mwenyewe atalopoka mwenyewe. Haleluya. Aliyekuja akalopoka kwangu manake ni mwenyewe, nimemuona kwa macho yangu, sihitaji kuambiwa, sihitaji kusimuliwa. Manake pilipili usio ila inakuwasha nini? Manake kama inakuwasha unahusika. Haleluya. Kwa macho yangu nimeona, kwa masikio nimesikia, katika jina la Yesu Kristo. Na bado tunataka tujifunze ujumbe unaosema hivi: kuzaliwa katika familia maskini kusikufanye uwe dhaifu. Haleluya. Nataka nizungumze na watu ambao Mungu anawaandaa kwenda kwenye zile hatima kubwa. Bwana pesa sana. Na Mungu amenipaka mafuta nikufundishe katika level ya kuelewa, ya kuelewa. Na ukielewa kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka kwa sababu umeelewa. Watu wengi wamefungwa kifikra na shetani kwa kuona hawawezi kufikia kwenye malengo ama maono walionayo au ndoto zao walizonazo kwenye maisha yao. Na hii inatokana kwa kuangalia historia ya familia zao, ukoo aliotoka, mapito anayoyapitia huyo mtu. Inafikia mahali anasema hata nifanye nini, manake mimi ni wa hivi hivi. Mimi nikwambie, hakuna mtu aliyezaliwa duniani awe wa hivi hivi. Kila mtu aliyekuja duniani Mungu alimleta kwa makusudi maalum. Bwana pesa sana. Na Mungu alikuleta ili utawale. Na Mungu alikuleta ufurahie maisha chini ya jua, na baada ya hapo hata mbinguni unapokwenda, manake pia uweze kuyafurahia maisha hayo. Kwa unapoona mtu anasema kwetu sisi ni wa hivi hivi, ukoo wangu ni wa hivi hivi, mapito yangu ndo kwanza kama mama yangu, kama baba yangu, manake huyu mtu amefungwa kifikra, kwa sababu vifungo vingine sio magonjwa. Unaweza ukafungwa katika mtazamo tu, yaani ukafungwa kimtazamo, ukafungwa kimawazo, Huoni kama watu wengine wanavyoona, unalizika na hali ulionayo, wakati watu wengine wanapambana kutoka kwenye hali walionayo, wakiamini ya kwamba nilizaliwa katika familia ambayo sawa, ni kweli ina maisha fulani, ninashukuru, lakini kwa sababu mimi nipo, ninakwenda kubadilisha maisha ya kwetu, ninakwenda kubadilisha maisha ya ukoo, ninakwenda kubadilisha maisha ya kwangu. Manake kama hauamini hivyo, wewe una tatizo. Lakini naamini kupitia semina hii utatoka kwenye kiwango hicho ambacho ulicho nacho, utaanza kuona kwa namna ya tofauti, na utapata nguvu na ujasiri wa kuanza kusubutu na kuchukua hatua, na hatimaye utakwenda kuona mapinduzi makubwa katika ulimwengu wa roho ya kumiliki mambo ambayo ulikuwa uzanii, ya kukaa kwenye nafasi ambayo wewe haukuizania, katika jina la Yesu Kristo. Naongea na mtu mmoja ambaye anaiona kesho yake, ambaye anaamini ya kwamba nilikuja duniani nisababishe jambo ambalo lazima litokee, na watu wengine wakisikia wawashe masikio yao katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo mapito ya watu yaliyo magumu yamewafanya ndoto zao, maono yao yazime, uone kwamba haiwezekani tena. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu, Biblia ama neno la Mungu takatifu lina kila kitu. Ukihitaji kutafuta chochote ambacho mwanadamu anakipitia, majibu yake kwa kupitia msaada wa Roho Mtakatifu unayapata ndani ya neno hili la Mungu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mimi mahali hapa napokuja kwako, Mungu amenipa neema hii, amenipaka mafuta haya ili nizungumze na wewe kwa namna ya kipekee, kwa mtazamo wa kipekee ambao mtu mwingine hata anapoisikia sauti hii anasema hawa watu Yaani maana yake haelewi hii lugha ambayo anaizungumza, lakini nina ujasiri wa kutosha kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani yangu na nachokiongea na uhakika nacho. Maana yake ninaelewa ninakokwenda. Maana yake kuna historia inayotengenezwa, lazima watu wengine waone walio matomaso, ili hao hao wakati wa Bwana unapotimia, maana yake waseme ni kweli huyu mtu alionekana anapambana, ni kweli kumbe yupo Mungu anayeweza kutenda. Kwa hiyo leo unayoyapitia yanatengeneza ushuhuda wa kesho, ili mtu mwingine aokoke kupitia wewe. Maana yake hutakiwi kukata tamaa, sema amen. Kwa hiyo ugumu wa maisha, watu leo wamejikuta mpaka wameitwa majina ambayo yanaendana na maisha yao alivyo. Haleluya. Yaani mzazi anapita kwenye wakati mgumu, unakuta anamuita mtoto aliyemzaa majina ambayo yanakuwa yanabeba tafasiri ama yanakuwa ni kama unabii kwenye maisha yake. Ndivyo inavyokuwa. Unakuta mtu anaitwa Mateso, Mateso, Mateso. Maanake akikusimulia mzazi wake, kwa nini Mateso? Ni kweli Mateso. Anakwambia yani huyu Mateso kweli kweli. Kwa nini? Alipata mateso, na ndio maana akaweza kumuita hiyo. Na unakuta huyu Mateso maisha anayoishi ni yale yale yanayobeba jina lake. Lakini leo niko mahali hapa, wewe unanitazama, ulioko mahali hapa, kubadilisha mtazamo wa kwako na kuanza kukuonyesha kwamba iko nuru ambayo wewe ukiifuata itabadilisha maisha ya kwako na kukaa kwenye nafasi ile ambayo Bwana anataka. Tunakuta anaitwa shida, anaitwa tabu, Bwana Yesu sana, anaitwa Makoye. Haleluya, anaitwa hivyo. Wewe muone tu, unaweza ukamwona mwingine amefanikiwa, lakini kaa naye, nakwambia usione tu hivi ni Makoye kweli. Lakini ukweli ni kwamba kuzaliwa kwenye familia maskini, kuzaliwa kwenye familia iwe ni ya wachawi, iwe ni ya waganga, walevi, sio issue. Issue ni kubaki huko. Lakini kama utaamua kuchukua hatua ya kuokoka na kuyashika yale ambayo Bwana anatenda, historia kwako inakuwa tofauti na wale ambao ulizaliwa nao. Historia kwako inakuwa tofauti na wazazi wako. Historia kwako inaandikwa kwa namna tofauti. Kwa nini umeamua kwenda kwa namna tofauti? Na ndivyo ambavyo leo mahali hapa, maanake Bwana ameniagiza nije kwako, maanake kukuambia kwamba inawezekana kuwa vile ambavyo wewe unatamani ama kuwa vile ambavyo Mungu amekusudia uwe.
Yaani sijaona kama naongea na mabilionea, naona kama naongea na watu waliokandamizwa, yani wako kwenye jiwe fulani, amekandamizwa, anaambiwa wewe huwezi kuchomoka, unachomoka kwenda wapi? Haleluya. Na unataka kuona kwamba kuna mgandamizo kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akupe kitu ambacho kimekusudia watu watoke. Kuna watu hautawaona kabisa na taarifa wanazo. Haleluya. Unaweza ukamwona mwishoni mwishoni ndo anaonekana. Manake kama ni kwenye uwanja wa vita, wanajeshi wameshapigana, yeye anakuja kumalizia, watu wanaondoa maiti kwenye uwanja wa vita. Yaani yeye ndo anakuja. Anakuja. Haleluya. Hawa hawakosekani. Lazima wawepo watakaosindikiza wengine. Haleluya. Lazima wawepo. Wakati unaenda kwenye gari lako umepaki hapo, kuna mwingine anakufuata nyuma nyuma anakuambia vipi, unaelekea nyumbani moja kwa moja, unapita kwenye mzunguko mwingine kwa mwingine. Manake anataka adandie baraka ambazo wewe umezipata wakati mlikuwa naye pamoja. Alipaswa ajifunze, apate maarifa ya kumuondoa mahali. Hawa wapo, lazima tu wawepo ili maisha pia ya balance. Lakini mimi naikataa kwangu. Haleluya. Naikataa kwa anakuvizia ile unasalimia sana na watu, anakuvizia kwamba umalize kusalimia hata kama ni saa nzima, anakuvizia, anangoja neno usafiri. Hawa wapo. Haleluya. Sema kwangu naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima nipokee maarifa yatakayo niwezesha kuvuka kwenda ng'ambo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivyo Mungu kaniagiza nije kwako nikiwa na ujasiri wa kutosha ya kwamba mahali hapa Mungu anakwenda kuinua watu ambao watashangaza, ambao watakuwa ni mabilionea. Sina mashaka, manake chochote kinachozuia iwe ni kwenye familia ya kwenu, manake lazima kiondoke, na bilionea mmoja ambaye ni wewe lazima utokezee ndani ya familia hiyo, uchomoke mahali hapo ili watu wamuone Mungu unayemtumikia katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, kama watu hawajakucheka bado hujaanza kupiga hatua. Manake unatakiwa uanze kuchekwa mpaka semi yako. Manake mtu akikuangalia umevaa ndala moja umoja moja, sijui inaitwaje rafiki, yani ndala ambazo zimepishana, alafu unazungumza lugha ya ubilionea. Mtu akikuangalia ndala zimepishana, yani manake anaanza kukucheka. Manake ukianza kuona unachekwa katika masuala ya imani, kuna mahali unapiga hatua unakwenda katika jina la Yesu Kristo. Lazima uanze kuongea lugha ya tofauti ambayo hata mzazi wako aanze kuona hivi huyu mtoto ni kama anachanganyikiwa. Mwambie sijachanganyikiwa, lakini niliye naye ninaelewa, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Hajawahi kuumbwa, lakini yeye ameumba, amesimamisha mbingu pasipokuwa na nguzo. Huyo ndiye ambaye ninamwongelea, ambaye anaweza kunifanya kuwa vile ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo niko sawa, sijachanganyikiwa. Yaani mtu anaweza kaanza kuhisi ni kana kwamba una malaria, lakini hauna malaria. Haleluya. Haleluya. Nataka mtazamo wa kwako uanze kubadilika, uanze kuyaona mambo tofauti. Mwambie jirani yako, mtazamo wako ukibadilika, utakupa matokeo sawa sawa na vile ambavyo ulivyoamini, ni sawa sawa na hayo mabadiliko ulivyoyapokea na ukachukua hatua, yatakupa matokeo. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu ameniagiza ni dili na mtazamo. Mitazamo yetu ikibadilika, tutaanza kuona mambo ya tofauti kwenye maisha yetu. Tutaanza kutembea na Mungu kwa viwango vya tofauti sana. Haleluya. Na Mungu akaniambia hiki, kama unataka uyaone mabadiliko ya kweli, kitu cha kwanza, mpende Mungu. Penda kujifunza kusoma neno lake.
Usio watu wale wengine. Na 2023 uwe ni mtu ambaye unayatamani maarifa sana, na kuanzia leo uanze kutamani maarifa sana. Kuna watu anaweza kaenda sokoni akala mahindi ya 2000 ya kuchoma, yani lakini kitabu tu kinapita kinaambiwa, kinasema jinsi ya kuomba, kinauzwa 1500, anasema siwezi kununua, ila mahindi anatafuna. Wewe nakwambia hivi, usipoanza kubadilika kutamani kupata maarifa kuliko kupenda kula sana, utabaki pale pale. Anza kuingia gharama ya kutamani kuyapata maarifa kwa namna yoyote. Pata kiu ya kuyapata maarifa. Hayo maarifa ndio ambayo yatakwenda kukubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanapenda kula. Hata umletee kitabu kinauzwa shilingi 100, atakwambia shilingi 100 hamna, bora nikale andazi. Hataki. Bwana pesa sana. Tamani maarifa sana na utakwenda mbele. Na mimi nakwambia hivi 2023, maana yake hatua yangu, hatua yako. Kuna watu tutabadilika, kuna watu wana matokeo makubwa, lakini wale ambao ni wa msisimko, acha waemo miongoni mwa watu ambao watatusindikiza. Wakati mwingine wawepo na watu wa kukupigia makofi. Yani, ngoja nikwambie, kwani kila mmoja akiwa mshindi, nani atampigia makofi mwenzake? Haleluya. Hivyo umepaki ndinga yangu pale, labda umepaki pale hama, na mimi nimepaki hama. Unasema mpigieni makofi, na mimi nayo nakupigiaje? Lazima tutofautiane. Haleluya. Haleluya. Lazima tufanyaje? Tutofautiane. Mwambie jirani yako ya kwamba jirani, usipokaa sawa ninaweza nikakuacha ndugu yangu. Alafu ukawa unasema eti ninalinga, sio nalinga. Mwambie kila hatua ndugu yangu ina neema yake, ina upako wake na ina watu. Ninazungumza na watu ambao wanasema kuna mahali nataka kwenda na ni lazima niingie gharama ya kuyaona hayo mabadiliko ambayo ninayataka. Mwambie jirani yako ya kwamba ipo gharama ya kuwa vile ambavyo unataka. Mwingine, mchungaji, nimeota ndoto na mahela, kwa hiyo maisha yangu mchungaji mimi soya, yani maisha yangu mimi ni makubwa sana, maana ndoto za hela hela. Mwambie jirani yako kakabao. Ni kweli Mungu anaweza kana kuonyesha kwamba ndoto za fedha, lakini zinakujaje? Unapoota jambo zuri na ukatafasiriwa kwamba hili jambo ni jema, manake hiyo unavyoambiwa jema, anza kuchukua hatua ya kuliendea. Hakuna ndoto inayokuja au jambo lolote kama hujachukua hatua ya kulifuata. Bwana Yesu sana. Mungu akinionyesha pale nje kuna burungutu la noti, nimeonyeshwa kwa ndoto kweli, na nikanyanyuka nikaliona kweli watu wanalipita. Maana kama sijachukua hatua ya kwenda kulichukua, halitokuwa la kwangu. Mwambie jirani yako vyovyote, uwe ni mtaalamu wa kuota ndoto na kuzitafasiri, lakini kama hujachukua hatua na kulipa gharama, mwambie utazeeka na ndoto zako hazijaonekana katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunaochukua hatua, manake lazima tuyaone matokeo. Sema amen. Umaskini ni nini? Nafundisha mabilionea taratibu, nataka uelewe. Ni hali ya ukosefu wa mahitaji ya msingi ya binadamu kama vile chakula, maji salama, huduma za afya, mavazi, nyumba, lakini na mambo mengineyo. Hali hii inatokana na kukosa uwezo wa kuvinunua au kuvipata kwa neema ya Mungu. Tusome kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni mbali na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanaye kifungua mimba, Akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile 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 walikuwapo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akatokea ghafla. Utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwako kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Maana walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu waliolizia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala holini. Walimwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote walisikia wakastajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyosikia na kuyaona. Kwa mambo yote walioyasikia na kufanyaje na kuyaona kama walivyoambiwa. Nataka nikujengee msingi mzuri utakao kusaidia kukutoa pale ulipo, kutoa kwenye ufahamu ulionao ili kwenda kwenye ufahamu mwingine na uanze kuona mambo yanawezekana. Bwana pesa sana. Jambo la kwanza kabla tujaweza kuendelea mbele sana, haleluya, tuifahamu kidogo Nazareti. Bwana pesa sana. Wale ambao wanaandika na wanaopenda kujifunza neno la Mungu itakuwa ni vizuri. Bwana pesa sana. Ni muhimu kufahamu kuwa Nazareti ulikuwa ni mji mdogo uliokuwa kusini mwa jimbo la Galilaya. Wazazi wa Yesu waliishi mji mdogo ulioitwa Nazareti. Kwa hiyo Galilaya ilikuwa ni jimbo, lakini Nazareti ilikuwa ndani ya hilo jimbo. Kama leo tunasema Geita Kivukoni, maanake Kivukoni iko ndani ya mkoa wa Geita, mji ambao ulikuwa unadharaulika sana. Kwa hiyo haka kamji kadogo ka Nazareti kalikuwa kanadharaulika sana. Mwambie jirani yako, kalikuwa kanadharaulika sana, kalikuwa kanadharaulika sana. Mwambie hivi, kawaida ya mambo ya kimungu huwa anajifunua mahali ambapo panadharaulika sana. Mwambie kama leo ulivyo Kivukoni, ukisema niko naishi Kivukoni, watu wanakudharau sana, lakini kuna jambo ambalo linakwenda kutokea Kivukoni katika jina la Yesu, sema amen. Haleluya. Kwa hiyo haka kamji kalizalaulika sana. Nikwambie, Israeli ilikuwa na majimbo matatu. Bwana pesa sana. Na kumegea kidogo kwa historia alafu tutaendelea. Hii Israeli ilikuwa imegawanyika, ilikuwa na majimbo matatu. Kwa lugha nyepesi labda uweze kunielewa, ni kama tuseme mkoa wa Geita una wilaya tatu. Bwana pesa sana. Kwa hiyo tuite labda ndani ya Geita ama ndani ya Tanzania kulikuwa kuna majimbo matatu. Tanzania yetu kuna majimbo matatu, na haya majimbo tuyaite mikoa. Maana kwenye nchi yote Tanzania kuna mikoa mitatu. Sasa Israeli ilikuwa imegawanyika majimbo. Kulikuwa kuna jimbo la Yuda, Samaria na Galilaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Sasa tuliangalie jimbo la Yuda kwa haraka. Jimbo la Yuda lilikuwa linaheshimika sana, kwani ndio eneo ambalo lilitoa manabii wengi. Yaani jimbo la Yuda Ni eneo ambalo lilitoa viongozi wengi ama watumishi wa Mungu walio wengi walitoka kwenye hilo jimbo. Bwana pesa sana. Lakini pia viongozi wakubwa, watawala wa nchi walikuwa wanatoka kwenye hilo eneo. Kwa hili jimbo lilikuwa lina heshima zake, lilikuwa ni jimbo la kipekee. Bwana pesa sana. Lakini ndani ya hili jimbo pia ndiko ambako hekalu la Bwana lilijengwa na mfalme nani? Sulemani mtoto wa Daudi, lilijengwa. Kwa hili jimbo tofauti na majimbo mengine, lenyewe lilikuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kulikuwa kuna hekalu lililojengwa. Bwana pesa sana. Haleluya. Unanielewa? Sasa majimbo yaliyobaki, yani Galilaya na Samaria, haya yalikuwa hayana heshima. Yani yalikuwa hayapewi heshima ama kipaumbele kutokana na historia zake. Haya majimbo mawili, Galilaya na Samaria, walikuwa na mambo yao. Kule kulikuwa kunafanyika ibada za sanamu sana. Bwana pesa sana. Walikuwa hamwabudu Mungu aliye hai. Jambo la pili, watu wasioshika dini, watu wasioshika imani. Yaani kule ilikuwa ni mchanganyikeni. Bwana pesa sana. Ni mchanganyikeni. Yaani kulikuwa kuna mambo mengi ya ovyo kule. Lakini jambo jingine, viongozi waovu na wasiomcha Mungu ndio walikuwa wanapatikana huko. Waovu na wasiomcha Mungu walikuwa huko. Sasa kiujumla, ukianza kuona hii, manake ni majimbo ambayo ukishaanza kuona uovu, ibada hizo za miungu, manake ni maeneo ambayo ukishasema hivyo nguvu za giza wachawi wakosi. Kwa hiyo yalikuwa ni maeneo ambayo ni hatari. Bwana pesa sana. Manake kama ni ufuksa ulikuwa huko, kama ni vitu gani vilikuwa huko, kama yani hivi, yani kulikuwa na mambo ya ajabu. Bwana pesa sana, tofauti na hili jimbo moja. Hivyo jimbo la Samaria na Galilaya ambapo mji wa Nazareti unapatikana, kulionekana hakuwezi kuzaliwa jambo jema. Kwa hiyo haya majimbo mawili, Galilaya, Samaria, manake kulionekana hakuna jambo jema ambalo linaweza likatokea. Si unaanza kunielewa? Yaani watu walikuwa wanaamini kwamba ukisema mimi natoka Galilaya, natoka Samaria, Ni kama leo hapa ukisema natokea wapi? Wapi jamani, mji wa Geita ulikojengeka wapi? Natokea Magogo. Yes, yani mtu anaanza kukuangalia mara mbili mbili, umeelewa vizuri, Magogo. Lakini ukisema pengine, ukisema huku natokea, unajua mimi kuna watu ambao natokea Kivukoni, mwingine anakuambia Kivukoni ndio wapi? Ila yuko Geita. Bwana pesa sana. Yani ni kama hapaelewi elewi, ama ni sehemu ambapo panaonekana hapana maana. Yani maanake Kivukoni hakuna jambo jema ambalo linaweza likatokea. Kivukoni hakuna wajanja, lese niseme hivyo. Kivukoni ni washamba washamba fulani. Yani hakuna mtu ambaye, hakuna kinaweza kikafanyika kitu cha maana. Nazungumza hiyo upate mfano na kuweza kunielewa. Hebu tusome andiko, nisikupeleke tu. Twende Yohana sura ya kwanza mstari wa 45. Nikuonyeshe hapa kitu kimoja. Yohana, nataka nikupeleke kiualimu. Sitaki nikukimbize pa. Twende hatua kwa hatua. Inasema hivi: Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Yaani huyo anamueleza tumemwona Yesu aliyesemwa na Musa akaandikwa kwenye kitabu cha Torati, alafu anamuelezea ni mtu wa Nazareti aliyezaliwa wapi? Nazareti, asili yake ni Nazareti kwenye jimbo la Galilaya. Aha, huyu aliyeambiwa alijibu vipi? Ngoja usikie hapa majibu ya huyu mtu. Nathanaeli akamwambia, Nathanaeli akaambiwa, Filipo ndio alikuwa anasema mwanzo, Nathanaeli anajibu sasa. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akaambiwa, njoni tuone. Laweza neno jema kutoka Nazareti? Yaani jamaa anauliza hivi, wewe Nazareti tunavyoelewa iliyoko kwenye jimbo la Galilaya, kuna jambo jema kama hilo linaweza likazaliwa?
Manake huyu mtu unayemzungumza alivyo, anatakiwa azaliwe kwenye jimbo la nani? Jimbo la Yuda. Ungesema Yerusalemu hivi ningekuelewa. Sasa wewe unaniambia Nazareti kwenye jimbo la Yuda, lawezaje jambo jema likatoka huko kwenye ibada za miungu? Mashetani ndio yako huko, watu wanabebeana wake huko, yani kuna kufuru za kila namna huko. Linawezaje jambo jema kutokea? Mimi nakwambia hivi, ni kama kwako ilivyo kwenye familia yako, kwenye ukoo wako. Yani wake wote wanasema kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likatokea kwenye maisha yako, kwa watoto wako. Lakini nikwambia kwamba mahali ambapo panaonekana hapafai, mahali ambapo panaonekana pamezaliwa, ndipo mahali ambapo Bwana anataka kuinua mtu hapo, litokee jambo jema. Mahali hapa anazungumza na watu ambao ni mabilionea, wanatoka kwenye familia ambazo zimechoka, lakini Bwana anataka aanzie hapo hapo. Sikiliza, watu watamsemaje Mungu wako kama akatembea kwenye familia za watu ambao wamezaliwa wasijui shida? Yaani mtoto anazaliwa kabla hata mimba imetungwa, mama ameenda kupimwa, ina siku 3, anaambiwa tayari ana mimba, mtoto anaanza kuwekewa hela. Manake Mungu anajishughulisha na mahali ambapo hohe hahe. Manake anapomuinua mtu watu waseme tumemwona Bwana. Manake mtu akitajwa kwenye familia zilizo ambazo zenye uwezo ataonekana vipi? Watu watasema baba yake ana hela. Lakini Mungu anataka aguse familia yako wewe, mahali ambapo panaonekana hakuna jambo jema linaweza likazaliwa, mahali ambapo watu wanasema huyu hawezi kujenga, mahali ambapo wanasema huyu maisha yake ni hivyo hivyo, ndipo mahali ambapo Bwana anataka afanye jambo kwenye maisha yako. Sema amen. Nazungumza na watu ambao mahali hapa Mungu anataka aanzie hapo ambapo anasema huyu, mahali ambapo anasema huyu atakufa hivyo hivyo bila kuolewa, atakufa bila kuwa na familia. Mungu ndiye anataka aanzie hapo ili jambo jema lizaliwe kwenye maisha ya kwako. Mtu mmoja unanielewa, sema amen. Nathanaeli anasema lawezaje jambo jema kuzaliwa Nazareti? Ni kama sasa hivi wanasema hawa walokole ni kana kwamba wamechanganyikiwa. Yaani humo watoke mabilionea tunavyowajua hao. Yaani hao ndio kina Nathanaeli wanajiuliza, lakini sisi tunalo neno la Bwana na tunaelewa tukiyasoma maandiko ya kwamba mahali ambapo palionekana hapafai, lakini katikati ya watu ambao hawafai kuna mahali ambapo kuna wana wa Mungu walioko katikati ya watu ambao hawafai. Manake kuokoka kwako, kuwepo kwenye hiyo familia, manake ni mbegu tosha ambayo Mungu anataka kuchomoe hapo, manake akunyanyue, akuweke mahali ambapo ionekane kwenye familia hii ya walevi, familia hii wasioeleweka. Leo ametoka mtu mkuu. Mungu haangalii ya kwamba unatoka kwenye familia gani, imradi umemwamini, anataka kuchomoe hapo akupeleke hatua nyingine. Sema amen. Kwenye maisha yetu ndivyo watu walivyo na maswali kwamba ile familia ya mzee fulani, toka nimekuwepo hapa na miaka 10 ndio yani wako vile vile, hakuna. Mimi nimefika hapa na panga, lakini mpaka leo nimejenga, yuko vile vile, yani hawa ni wa hivyo hivyo. Ni maneno yao. Lakini kwa semina hii, kwa neno hili, na wewe kuwepo hapa, Mungu amekuleta, ni mbegu ambayo unalibeba neno hili linakwenda kuzaa jambo lililo jema kwenye maisha kwako. Inawezekana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kuna watu mtajivuna ni. Mtu akiuliza unamwambia unaishi wapi? Unamwambia naishi Kivukoni. Yes, Kivukoni. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kuna mabilionea ambao watanyanyuliwa hapa, wataibadilisha Kivukoni kwa jina la Yesu Kristo. Na Kivukoni inapobadilika, wanga na matunguli yao na madhabahu zao manake zinaondoka. Wana wa uzao teule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu wanapoanza kumiliki, manake madhabahu za giza zinaondoka. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Kivukoni, of course. Yeah. No, you're welcome.
Kivukoni. Yani unawaambia, yani kivukoni yani nini? Kivukoni ni nini? Yani anatamani, yani anajiuliza ile neno kivukoni ni nini? Niende nikaone huko. Akifika hapo anamwambia sikiliza, hapa ndipo kwa watu. Hapa ndio kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu, miliki ya Mungu. Ribosika, uzao mteule. Na waona uzao mteule wa mabilionea hapa ambao Mungu anataka auachilie kwako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko anasema sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Manake sio watu wa miliki ya shetani. Wako wapi watu ambao ni miliki ya Mungu? Shauti, sema niko hapa. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, na kuna salamu ambazo tunakuja nazo mwaka 2023. Lazima yani watu wataanza kushangaa hawa wanasalimianaje? Manake hata salimiana yetu watu itawashangaza. Manake sisi tumeelewa, tumeanza kwenda kwa namna ya tofauti. Haleluya. Yaani ukikutana mimi unanisalimia Bwana Yesu asifiwe, na kuambia amina. Sisi ndio uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Hiyo ndio salamu tumemaliza katika jina la Yesu Kristo. Manake hatumilikiwi na mashetani, hatumilikiwi na za kiganga wala za kichawi, katika jina la Yesu Kristo. Yaani unajitapa, umekutana na mwenzako anakuambia Bwana Yesu asifiwe, anasema unaitikia amina, alafu mnaenda kwa pamoja, sisi ndio uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Haleluya! Yaani unajidai. Bwana apewe sifa sana. Yaani majuma wachawi, nazungumza wachawi lazima wachanganyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Manake ukitaja sisi ni watu wa Mungu, manake sisi ni watu wa Mungu, miliki ya Mungu, manake mimi similikiwi na mashetani wala mizimu ya kwetu, manake namilikiwa na mbingu, ndiye ambayo inaoperate mambo yangu. Sema amen. Wakati mwingine ukiniambia Bwana Yesu asifiwe, nakwambia asifiwe mbinguni na duniani. Amina. Haleluya. Yaani anasifiwa mbinguni na duniani huyo Bwana Yesu, afu nakwambia amina. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unasema asifiwe mbinguni na duniani, alafu amina. Haleluya. Rika pasandabasika rinda mama rabosika. Sikiliza nikwambie, ufahamu ukishaanza kuguswa na Bwana unaanza kuona kwa namna tofauti. Hata salamu yako inakuwa ya namna tofauti, hata tembea yako inakuwa namna tofauti. Manake unawaza tofauti na unaona tofauti na unakwenda tofauti. Ndiyo ambayo naizungumza mahali hapa. Shauti amen. Mimi nakwambia hivi, ukitaka kubaki kama ulivyo umeamua wewe. Haleluya. Kabisa. Kwa kitu ambacho Bwana amenifundisha na ameniambia, manake ukitaka kubaki labda ubaki wewe. Lakini maarifa ambayo Mungu anayaweka ndani yangu, ambayo ameniambia mabilioni watazaliwa, watu watatoka, Bwana pesa sana, watakwenda mahali katika jina la Yesu Kristo. Sasa tuangalie sababu za Yusufu na Mariamu kwenda Yerusalemu kupitia andiko ambalo tumejifunza. Nataka nikuchambulie hatua kwa hatua ili uanze kuona. Na mimi nimekuambia kwamba somo letu linasemaje? Somo letu linasemaje? Kusikufanye kuwa dhaifu. Yaani kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini kusikufanye kuwa dhaifu. Na mimi nimeanza na Yesu ambaye ndiye kuhani wetu mkuu, ambaye ndiye aliyekufa kwa ajili yetu, ambaye ni Mungu. Tunaanza kuiangalia maisha ya Yesu. Kwanza, ilikuwaje Yesu kuzaliwa kwake? Maisha yake yalikuwaje? Alafu sasa tuje tuanze kujiona sisi na uamini ya kwamba kumbe ni mtazamo wa fikra ulizonazo, na kupitia semina hii manake unakwenda kuwa jasiri mwenye nguvu wa kusubutu mambo kuyafanya. Kwa nini alienda Yerusalemu? Bwana Yesu sana. Biblia imetueleza kwamba kulikuwa kuna zoezi la sensa. Na hii sensa ilitangazwa kama mtu unatoka kwenye jimbo la Galilaya, Lazima uende jimbo la Galilaya. Kama unatoka jimbo la Yuda, lazima uende. Kama unatoka jimbo la Samaria, manake uende ukaandikiwe kule unakotokea. Sasa Biblia imetuambia huyu Yusufu yeye alikuwa ni mtu ambaye yupo ndani ya ukoo wa Yesu. Kwa hiyo yeye alikuwa anatoka kwenye jimbo la Yuda. Kwa inawezekana Nazareti alikwenda kimaisha, akakutana huko pengine na Mariamu, wakawa anaishi huko, lakini asili yake alikuwa anatoka kwenye jimbo hilo. Kwa hiyo ilimlazimisha asafiri yeye pamoja na Mariamu ambaye tayari ni mke wake. Bwana pesa sana, hawezi kumwacha, waende naye ili waende wakahesabiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu iliyofanya kwenda wakahesabiwe. Kumbe ukiangalia ile sababu ni sababu ya kibinadamu, ni sababu ya nchi. Kila nchi zina namna yake, hata sisi tumehesabiwa. Lakini ndani ya ile safari, ndani ya ile sensa, ndani yake kulikuwa kuna mapenzi ya Mungu. Inawezekana Yusufu asingesafiri, Yusufu angebaki Nazareti, Yusufu angebaki kwenye jimbo la Galilaya. Inawezekana Mariamu angejifungua pale, lakini Mungu hakutaka ajifungulie pale Mariamu. Kuna wakati mwingine zinatokea sababu za kibinadamu ambazo zinakufanya utoke sehemu kwenda sehemu nyingine, lakini hizi sababu kumbe ndani yake zinaweza zikawa zimebeba mapenzi ya Mungu. Unaenda eneo lile na unakutana na kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwenye maisha yako. Sasa huyu anaenda, ila anaenda kwa lengo kwamba tutahesabiwa, tutarudi tena Galilaya. Kama kujifungua Mariamu atajifungulia huku, manake wao ndio ulikuwa mpango. Kumbe ndani yake mapenzi ya Mungu yalikuwa yanatakiwa afanyike. Kwa nini mapenzi ya Mungu? Galilaya kama nilivyokuambia ulikuwa ni mji ambao wa maabudu mashetani. Kulikuwa hakuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Na huyu ni mwana wa Mungu anayezaliwa. Manake kinachozaliwa cha Mungu lazima kizaliwe mahali ambapo kuna kuhani, mahali ambapo kuna madhabahu. Kwa hiyo hii safari ya kwenda kule, ndani yake pia mapenzi ya Mungu yalikuwepo, kwamba anayezaliwa azaliwe mahali ambapo ni mji mtakatifu, mahali ambapo pamejengwa hekalu la Bwana, ili itakapofika siku zile apelekwe hekaluni, afanyiwe ibada, lakini pia wazazi wake waweze kutoa sadaka ambayo ilikuwa ni kawaida na ndio utaratibu na ndio sheria ambayo ilikuwepo na ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo ililazimisha awe huko. Bwana pesa sana. Kwa hiyo tunaanza kuona safari ile iliyopeleka mapenzi ya kibinadamu, lakini ndani yake kuna mapenzi ya Mungu, kwa sababu kulikuwa kuna hicho kitu ambacho kilikuwa huko ambalo ni hekalu. Bwana pesa sana. Haleluya. Tusome Luka 20 sura ya pili mstari wa 22 na 24. Uone hapo na nikufundishe kitu. Inasema hivi: kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyokuwa torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye na itwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu kwamba hata kama angezaliwa Nazareti, manake ingewalazimisha waende Yuda. Bwana pesa sana, mahali ambapo hekalu lipo. Kwa hiyo tunaanza kuona sababu nyinginepo alizaliwa eneo lile ama alitoka Galilaya, kwa sababu Galilaya pia palikuwa ni mahali ambapo hapana hekalu. Bwana pesa sana. Haleluya. Hapa nikajifunza kitu. Hakikisha chochote unachotaka kuianzisha ukianzishe chini ya madhabahu. Manake huyu mtoto anazaliwa, lakini sababu ya kibinadamu na ya kimungu inampeleka mahali ambapo palipo na madhabahu. Bwana pesa sana. Jambo jingine la kujifunza, kukosa nafasi katika nyumba ya wageni. Kwa nini alikosa nafasi kwenye nyumba ya wageni wakati yupo Yerusalemu? Bwana Yesu apesifiwe sana. Haleluya. Tunachambua andiko ambalo tumelisoma, nikuonyeshe baadhi ya vitu humo, alafu nikuonyeshe kitu ambacho unatakiwa kuweza kujifunza. Kwa nini anakosa? Anakosa nafasi kwenye nyumba ya wageni. Kama unavyoelewa, nyumba za wageni wanaoingia ni wengi.
Kwa sababu ni nyumba za kibiashara. Bwana Yesu apewe sana. Wanaingia watu kufanya sale zao, wanaingia watu kufanya maovu yao mule ndani. Sasa inawezekana vipi kama Yesu ameondoka Galilaya, mahali ambapo pana waabudu mashetani, mahali ambapo hapana madhabahu, mahali ambapo maovu yanafanyika? Kwa hiyo anayezaliwa ni mtakatifu, manake hatakiwi kuchangamana mahali ambapo pana viashiria vya uovu. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana vyumba vikajaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Kinachozaliwa ni kitakatifu. Bwana apewe sifa sana. Manake eneo lile kuna roho ambazo zipo zinatenda kazi kwenye hayo maeneo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana watu walio wengi wanaosafiri, wanaolala kwenye maloji wanaelewa. Mtu anaweza akachukua chumba, lakini akafika pale akaomba kwanza, haingii tu kulala, anatoa yale mashuka yote yaliyoko pale, anaomba, anatandika ya kwake, analala. Mwingine anaenda anakuwa na vitu vyake, akifika mule halali hata juu, anatandika chini, analala. Kwa nini? Manake anaogopa kupata kuingiliwa na roho, kwa sababu kwenye vyumba kama hivyo kuna roho, kuna mikosi, kuna roho mbalimbali ambazo ziko mule ndani. Manake ni chumba ambacho kinaingiwa na kila mtu. Kwenye hicho kitanda inawezekana amelala mganga wa majini, mganga anayeua watu, amelala kwenye ile kitanda. Yaani vitu vingi vimefanyika kwenye hicho kitanda, wewe unaenda unajibwatula tu hapo, unayabebemo. Bwana apewe sifa sana. Unanielewa vizuri? Sasa aha. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sababu. Sasa tuangalie jambo jingine ambalo tunaliona, kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe. Kwa nini anazaliwa kwenye holi la ng'ombe? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini anazaliwa kwenye holi la ng'ombe? Haleluya. Holi la ng'ombe ukiliangalia, Bwana apewe sifa sana, ni mahali ambapo ng'ombe wanalishwa, ama ni mahali ambapo wanyama wanalishwa vyakula. Ni mahali ambapo hapafai, ni mahali ambapo pa chini sana. Lakini huyu anayezaliwa ana title ya mfalme. Kawaida mtoto wa kifalme anazaliwa kwenye nyumba ya kifalme. Sasa inakuwaje mfalme anazaliwa mahali ambapo ni holi la ng'ombe, mahali ambapo hapafai? Maana yake mtu ambaye ana maisha ya chini, asiyekuwa na uwezo wa kuweza kupata namna yoyote, anazaliwa eneo ambayo mazingira ukiangalia na title aliyoibeba, maana yake unasema huyu ni mfalme. Kama kweli ni mfalme, kwa nini azaliwe hapa? Manake lile wazo la Mungu linazaliwa maeneo ambayo ukiangalia, ukiambiwa huyu ni mfalme, unakataa, pananuka. Ndivyo ilivyo ambavyo nazungumza na wewe. Kwenye maisha yetu kuna watu wanasema hatuwezi kufanikiwa. Kuna watu wanasema wewe huwezi kutoboa. Kuna watu wanasema wewe unayetokea kwenye familia hiyo haiwezekani. Manake vile mlivyo wanatafasiri katika mazingira. Lakini mimi nikwambie, mazingira hayatafasiri kile ambacho umekibeba ndani yako ama vile ambavyo Mungu anataka uwe. Manake mazingira yatabaki kuwa mazingira, na wewe utabaki kuwa wewe, na lile kusudi la Bwana litabaki kuwa la Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine maana yake wazo la Mungu linazaliwa mahali ambapo watu mpaka watacheka. Ndio kama leo nakwambia, maana yake Mungu anapokuwa ameleta semina hii ya kwamba uzao mteule wa kibilionea, maana yake ni wazo ambalo mtu akilisikia, maana yake ni maono ambayo Mungu ametuachilia kwetu, watu wakiyasikia mpaka wanacheka. Maana yake ni kitu ambacho kinaonekana kana kwamba hakiwezekani, lakini inawezekana. Yesu anazaliwa mahali ambapo ni holi la kulishia mifugo, na yeye ni mfalme. Maanake watu wanasema haiwezekani mfalme kuzaliwa mahali ambapo ni holi la ng'ombe. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunatoka kwenye maisha ambayo kila mmoja anaelewa. Tunaishi kwenye nyumba ambazo kila mmoja anaelewa. Tunakula namna ambayo kila mmoja anaelewa. Unavaa namna ambayo kila mmoja anaelewa.
Vile ambavyo watu wakiona maisha yako, wakiona mahali ambapo unaishi, lakini na kile ambacho umekibeba, ama ukizungumza maono yako, wanasema haiwezekani. Manake wanatafasiri nyumba unaoishi, wanatafasiri msuko unaosuka, wanatafasiri ile kanga yako moja na kitenge chako ambayo ni kaukaa ni kuvaa, lakini wewe ni mtu mkubwa, ni bilionea moja. Mazingira maana yake hayatafasiri kile ambacho Mungu amekuweka ndani yako. Mwanaume akazaliwa kwenye holi la ng'ombe, maana yake ni choka mbaya, lakini ndiye mfalme ambaye ni Mungu aliyeumba vyote. Hebu angalia, ameumba vyote, alafu anazaliwa mahali palipo panyonge. Sikiliza, wazazi wake wanalo neno ambalo malaika Bwana alizungumza naye. Wanasema, Mariamu, tujipe moyo, hata kama leo tupo kwenye holi la ng'ombe, lakini tuliyembeba ni mwanaume wa wanaume. Tuliyembeba huyu, yani tuliyembeba huyu ni mfalme wa wafalme. Tuliyembeba huyu ndiye aliyeumba vitu vyote. Manake tuna utajiri ambao watu hawaelewi. Tumembeba aliyeumba vyote katika jina la Yesu Kristo. Nikueleze, wazazi wako hawakujua aina ya mtu ambaye wamemzaa rika pasika. Mama yako hakujua aina ya mtu ambaye anamnyonyesha ambaye ni wewe. Manake Mungu amekukusudia duniani uje ufanye kitu cha tofauti, hata kama umezaliwa mahali ambapo pana kitanda, ambapo kula kwenu ni kwa shida, lakini haitafasiri ya kwamba unamaliza kinyonge, haitafasiri ya kwamba wewe Mungu hajakuleta duniani kufanya jambo lililo kubwa. Na waona mabilionea hawa waliozaliwa kwenye mazingira ambayo ni ya shida maisha yao, lakini Bwana ameweka neno ndani yao, wewe ni bilionea katika jina la Yesu. Mwangalie Yesu anazaliwa mahali ambapo choka mbaya. Haina ya kusema Yusufu nipe maji unikande, haina hiyo maelezo. Haina kusema Yusufu wembe uko wapi, haina maelezo hiyo. Beseni haina maelezo. Baby show hakuna cha baby show. Walienda kuhesabu sensa. Kwenye sensa inawezekana alienda na kanga na kitenge, lakini sensa ikazaliwa sensa nyingine ya kuzaliwa mwanaume, naye ahesabiwe miongoni mwa watu wanaotakiwa kuhesabiwa. Sio kama naongea na watu hapa. Ribosika, sijaelewa kama naongea na watu. Manake haijalishi mama yako mimba yake alipataje, haijalishi ulipatikana patikana vipi, manake kama uhai na neno hili limekuja kwako, kuna kitu kinachotakiwa kuzaliwe ndani yako. Manake ukielewa na ukaamini, manake uanze kuyaona hayo mazingira. Ukiyadharau, unayatamkia mazingira, hata kama mazingira ya kwetu yako hivi, lakini mimi ndiye ambaye nimeletwa kwenye hii familia kuyabadilisha mambo yaliyoshindikana kwa mababu zangu, yaliyoshindikana kwa wazazi wangu. Mimi hapa ninakwenda kubadilisha, najenga nyumba kwa ajili ya wazazi wangu, nainua uzao wangu katika jina la Yesu. Soma Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Aha, unaelewa? Yani alifanyika masikini, ila besti wangu, kama umekaa na shoga, mwambie shoga yangu, rafiki mpendwa, alifanyika kuwa masikini, ila hakuwa masikini. Umeelewa vizuri? Mwambie hakuwa masikini, mwambie aliubeba umasikini wako ili wewe na mimi tuwe matajiri. Bali si naongea na watu jamani hapa. Hivi unaelewa vizuri? Unaielewa vizuri? Amefanyika kuwa masikini ili mimi niwe tajiri. Yani amefanyika mtoto wa tajiri, ameeti yeye ni masikini, akanivika ile vazi la utajiri, nikaingia kwenye Himaya yao. Manake wewe si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida. Mazingira yasikudanganye, historia isikudanganye. Manake badilisha tu mtazamo, anza kuona ni bilionea, anza kuiona biashara yako, anza kuona maono makubwa, anza kuona uzao wako unaenda mbali, anza kuona. Na ukianza kuona kama inavyotakiwa, roho ya mauti hata kama ilitumwa na mchawi inageuka bila maombi, bila maombi lazima ichomoke. Haleluya. Lazima ichomoke. Kwa nini? Manake huyu mtu ameona kama Mungu ambavyo anakusudia awe. Manake lazima afikie pale ambapo Mungu anataka awe. Sasa muulize jana kwetu, unaanzaje kufa? Kama Mungu anataka niwe vile ambavyo yeye anataka. Mwambie hiyo roho ya mauti inapenyea wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie ukianza kuona tofauti kama vile Mungu anavyoona, utaanza kushangaa hata yale magonjwa sugu yanaondoka kwako. Unajua kuna watu wanatembea mimi ni wakufa. Sasa kama ni wakufa na ugonjwa nayo wanasema yes. Yaani kama ni mtu anakaza spana anaambiwa kaza. Unajua kuona mtu anakaza spana mpaka anapanda juu alalani, alaruka. Yaani maana yake inakazwa. Anambia kaza, anakubali. Ana confess, anakiri mwenyewe, kazeni. Lakini unapoanza kusema mimi ni bilionea, lazima dunia ishangae. Wanaanza kuambizana legezeni. Maana ngome inageuka kwao. Legezeni, wanatafutana, legezeni, legezeni. Umeelewa vizuri? Wanatafutana wao kwa wao. Na mimi naomba watafutane wao kwa wao. Waliotuma roho ya mauti iwarudie wao. Manake wewe ni bilionea, wewe na uzao wako. Maandiko yanasema sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Nazungumza na watu ambao ni miliki ya Mungu.